Wanasemaga twenzetu masela, twende tukasake mahela masela. E bana, msela ni yule ambaye anakaa mtaa, anabuni idea alafu anaiweka kwenye uhalisia alafu anatengeneza mpunga. Lakini msela pia ni mshikaji fulani hivi mwenye mawazo ya mbali ya kutengeneza jamii yenye kutengeneza pesa, mawazo yenye tija. Oi, ile kizazi sana leo tumekutana tena kwenye Tinga la Wajanja. E bana, mimi ukiniita Montana utakuwa umetisha kinoma noma, si ndio? Sawa. E bana, siku leo niko kwenye geto moja la msela. Hili ni geto ambalo jamaa kalidesign likawa kama sehemu yake ya kazi. Kipindi hewani ni Tinga la Wajanja, lakini logo ambayo inaosumbua mtani ni ile ya mchongo wa kutoboa. Mimi nasema na wewe ambaye unanisikiliza kama kina mimi ili niweze kupatia kile ambacho unachostahili, lakini kumbuka msela ni yule ambaye ana fight, anatafuta kitu cha kuishi. Sawa, niko na moja kati ya wasanii ambao ni chipkizi kwenye tasnia mbalimbali. Lakini siku hii hapa leo niko na mwamba huyu hapa, atajitambulisha na atasema nini ambacho anachokifanya kwa sasa. Lakini kama ambavyo nimeonyesha michoro fulani, nadhani mshikaji atakuwa amebezi hapo. Bana, mambo vipi?
Poa, inakuwaje Montana?
Uko fresh mzazi?
Niko fresh.
Kizazi sana, si ndio?
Kizazi sana.
Umeua mwanangu hiyo pinki.
Yeah, of course, kawaida man.
Umeumiza, si ndio?
Ndio.
Unajidesign mwenyewe au shemeji tu amekani akabuni akasema da, se mwanangu hii ngozi ni black afu nikitengenezea pink inakuwa uhakika.
Yeah, of course ni kawaida ya mtu, alafu kimsingi ni design ni mimi mwenyewe, sio shemeji wala nani ya.
Au sio? Mwanangu umekaa kisanaa zaidi, sawa? By the way mwanangu, tuzungumzie hustling au harakati ambazo unazozifanya wewe. Tumeona kuna mabango, kuna picha ambazo ziko ndani ya chumba chako.
Ndio.
Of course wewe ni mchoraji.